Wetu minority pale kwa bunge, pia mbunge wa Kathiani akuja aseme pia kwa kifupi.
Kajiado hoye! Kajiado hoye! Asante. Unajua tumeongea hapa nje hata tukasahau kabisa tuko kwa kanisa. Kwa hivyo mchungaji, pole sana. Hata iko mahali imefika tumetaja kondoo, nikaanza kusikia aibu kidogo, lakini ni vile tumesikia hasira, si ni kweli? Si tumekubaliana sisi wote hii serikali ni one term. Na wamekuwa, Your Excellencies, wamekuwa wakituambia wao wanataka two term. Na mimi nasema hakuna shida. Ile two term tutawapea ni zile zimesemwa hapa na wakili. Amesema hiyo two term tutawapea ni tutamnyoa, tutamtoa, tutamfuta, si ni kweli? Hiyo ndio atapata kutoka hapa. Mimi ni mbunge kutoka kule Kathiani, Machakos County, na pia ni National Organizing Secretary wa chama cha Wiper. Niko na viongozi wa chama yangu ambao wako hapa. Ningependa tu kwa dakika moja tuwatambue. Our coordinator Parantai, tafadhali kuja hapa, na tuko na one member of the NEC who is the deputy National Organizing Secretary pia ako hapa. One minute tu msalimiane, mseme tu jina, sababu tuko nyumbani. Najua huko ni nyumbani.
Asante sana. Your Excellencies, my party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Wamalwa na Mheshimiwa Senator, and all protocol observed. Your Excellencies, mimi sina mengi kwa sababu imezungumzwa, lakini nilipokaa pale, yule mama mzee alipita hapo, aliporudi alikuwa anasema kama hawa wamekaa hapo wangesikizana na kutupatia mtu moja, tutapita, it will be a one touch bila kwenda zaidi. Kama huyo mama mzee amesema hivyo, tunaomba nyinyi muende mkae, let us see the white smoke at the end of the day, msichelewe, kwa sababu mnapochelewa mtatolewa moja moja, mubaki mtu moja bila kufanya kazi mzuri. That's one. Number two, imezungumzwa juu ya kura. Tunaambia vijana wetu mchukue kura, na sio kuchukua tu kura. Wakati kura ikifika, tutapiga kura na kukaa kuangalia hiyo kura yetu isiibiwe. Ya mwisho, Your Excellency, hapa mahali tumekaa, nataka tu kusema kama kuna chama imeinua Umaasai ni chama cha Wiper. Ukiangalia wale vijana wote, mheshimiwa kijana wangu huyu sasa ambaye ni chairman wa DCP alikuwa kijana shupavu katika chama cha Wiper. Ukiangalia Mheshimiwa Lowassa, mimi nataka kuomba Mheshimiwa Rigathi, sasa usichukue wengine kuanzia saa hii. Tafadhali sasa tuachie. Na kwa sababu ya hiyo nataka pia tutambue sasa chama cha Wiper, kuna kijana mmoja anasimamia chama cha Wiper. I mean sio chama cha Wiper, it's a special program person ambaye anaitwa Charles Ditika. Ako wapi? His home is way about a kilometer away from here. Yes. Huyo kijana, vijana mnaona Wiper vile anawatambua. Huyo kijana ametoka hapa sasa ndiye anasimamia katika Kenya mzima kwa upande ya vijana. Sio ni heshima kubwa? Oya manda kulo Maasai, ni akeshore ake yiok lorikan nikinyototo aisik. Ore ele payian oji Kalonzo naa ninye oota enkanyit aisul. Hata mahali tumetoka huko kote stima imejaa. Sasa watu wamepeleka watoto national school. Hata sasa wengine wanafanya biashara kwa sababu stima zimeweza kushimbwa. Na pia natambua mama moja anaitwa Diana, ako wapi? Anatoka Nairobi. Huyo mama najua Masai wengi wanakaa hapa wanafanya wametoka Nairobi. Huyo mama ako wapi? Diana ako wapi? Tafadhali simama mahali huko. Huyo mama ni shupavu sana. Huyo mama ore ena tasat enkeng'asia. Naa kayieu najoki Irmaasai enyoito taata maitashoto nikiji siyiok siadi ele kioma amu kayiolo ajo oltung'ani le tipat. Naa orpayian oenyita yiok ilarin kumok, lakini naomba nyinyi wote muende mkae chini, mtusaidie, mtupatie mtu moja, hiyo itakuwa one touch na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Muriuki.
Asante sana. Kwa kifupi tu, Your Excellency Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama chetu cha Wiper, Your Excellency the Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, viongozi wote walio hapa wa kanisa na wakaaji wa hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Mimi naitwa Muriuki Ndwiga, mimi ni Deputy National Organizing Secretary. Na mimi nataka niseme tu kwa kifupi. Kwa kweli mumeona sisi kama chama cha Wiper tunachunga kabisa jamii ya Masai. Na huyo ndugu yangu amesahau kusema hata Ole Kamwaro ile ya Narok sisi bado alikuwa wetu, lakini sasa amejiunga na chama ya DCP. Kwa hivyo sisi tunalea, alafu kidogo kidogo Mheshimiwa Riggy G anachota. Si tunafanya kazi mzuri? Sisi tunafanya kazi mzuri. Kwa hivyo nyinyi mtupatie wengine, tulee, tupeleke bunge, tukisupport Mheshimiwa Seki kwa kiti ya gavana. Si namna hiyo? Hiyo ingine kwa kifupi tu nataka niseme. Wale ambao wanasema ya kwamba SHA inafanya kazi, hao ni viongozi ambao wanaishi kwa dunia yao kivyao, dunia ambayo iko kwa akili peke yao. Kwa sababu leo hii tukiongea, ukienda mahali kama Thika, kwa hospitali ya Thika, wamama wamepata watoto lakini wamekatazwa kwenda nyumbani, watoto wamefika miezi 3, miezi 5, kwa sababu hii mambo ya SHA imekataa kuwafanyia kazi. Wakati wa NHIF, mimi watoto wangu wawili wa kwanza nilipata kwa NHIF, sikulipa hata dundururu. Lakini hawa wamekuja wamebadilisha. Tena ukiangalia mambo ya masomo, hii shule yetu mbili hii iko hapa, hakuna chakula ama iko chakula? Si mnaona hakuna chakula? Lakini hapo awali mambo yote ilikuwa sawa. Nataka niwaombe nyinyi, ikifika wakati ambao inafaa, kuanzia kesho tujiandikishe kura, alafu tujiandae tupige kura, tufukuze hii serikali ambayo itusaidii, ambayo inaua vijana, ambayo inabadilisha mambo mingi, inapata mambo inafanya kazi lakini inabadilisha ili wajisaidie. Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni sana, na muendelee kupenda chama cha Wiper. Asanteni sana.
Asante sana. You know, Your Excellency, kuna kitu imesahaulika kabisa wakati mmeongea kuhusu the connection between Wiper na the Maa community. In 2022, before we prevailed upon our party leader to remain in Azimio, alikuwa ameamua atasimama. Running mate wake anaitwa Andrew Sunkuli kutoka Narok. Wa jamii gani? Na sasa hata mnaona Gen Z wako kwa Wiper. Karibu sana, 1 minute tafadhali, sababu ya masaa.
Thank you very much. Your Excellencies, oltung'anak le Kajiado, meisisi Yesu. Your Excellency, hapa mimi niko nyumbani. Kila mtu hapa ananijua. Nimelelewa hapa, my home is 2 kilometers from here. Na kwa niaba ya watu wa hapa, watu wa Kajiado, ningependa kushukuru kwa nafasi ambayo umenipatia nifanye kazi katika chama cha Wiper, na watu wa hapa wameona umewatambua sana. Jambo moja ambalo ni la mwisho, sisi kama vijana tumeona mambo ambayo yanafanyika, na raundi hii hatutaki kubadilisha. Tunaambiwa ya kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Sisi tunasema ya kwamba vijana wanaishi sasa, kwa hivyo uongozi wa vijana ni sasa. Lakini pale juu kama jamii ya Wamasai, sisi tunajua ya kwamba tumekuwa na ushirikiano mzuri na watu wa Central na watu wa Ukambani. Sana sana watu wa Ukambani. Unaona kiangazi imeanza kukuja. Your Excellency, utaanza kuona tukivukisha ng'ombe kwa reli kukuja upande hiyo. Na kila kiangazi watu wa Ukambani wamesimama na sisi wakaokoa jamii ya Wamasai wakati wa kiangazi. Wanatupatia mashamba yao tukule wakati hatuna nyasi. Na raundi hii ni kama Mungu anasimama anasema ya kwamba bado hiyo jamii ndiyo itakomboa Kenya. Kwa hivyo naomba watu wangu, ile uhusiano ambayo tumekuwa nayo wakati wa kiangazi tutumie wa raundi hii, tupatie His Excellency Kalonzo Musyoka nafasi aweze kukomboa Kenya pamoja na Riggy G na viongozi wote ambayo wako mahali hapa. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Sasa nimejua wakati kiangazi naingia, tuko na shamba iko hapo kwa reli. Nimekuwa nikijaribu kujua ni nani amekuwa akileta ng'ombe zake hapo, zinamalizia zile zetu, na kumbe ni wewe. Tutaongea hiyo maneno baadaye. Your Excellencies, mimi sitaongea mengi. The first and most important thing ni kwamba hata from here we are observing kwamba sometimes when you have friendly fire it can kill. So it's important that we remain united. Mimi naomba united opposition, because we are united, tutakaa tumeshikana. Wala wengine wanakaa kama fisi, wanachungulia tu, wanangoja waone kama kuna kitu itaharibika hapa. Kwa hivyo mimi naomba mchungaji, tafadhali uendelee kutuombea.
Tukae tumeshikana as united opposition, kwa sababu tukikaa pamoja hii itakuwa one touch one term, na hakuna doubt kabisa. Number two and the most important thing ni kwamba hii serikali imeturudisha enzi za nyuma sana. I am very shocked and embarrassed to be a leader in Kenya today, kwa sababu badala ya kupatia Wakenya maendeleo, tunaenda tunawapatia loose change, kitu inaitwa handouts. Badala ya kupeana pesa ya capitation watoto wapate 22,000, tunapeana 16,000, tunabaki na 6,000 ya kila mwanafunzi, alafu tunakuja tunapatia mzazi wake 200, alafu anatupigia makofi. It is an embarrassment. Kwa hivyo mimi nawaomba, nimesikia mnaitwa Kajiado, mmeitwa State House, msikose kuenda, endeni, lakini mkumbuke kuna tofauti ya kura na kula. State House tunaenda kukula, lakini wakati wa kura tutapiga kura with our conscience. Enda pale, chukua handout. And I will tell you what the danger is. We have a, yule aliwekelewa ile kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Si mnamjua? Yule aliwekelewa kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Wakati alikuja mbele ya bunge, kamati ya bunge, alisema mali yake yote vile inatoshana. Lakini sasa kwa wiki moja anapeana karibu milioni 20 akifanya harambee. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa inatoka wapi? Wacha niwaambie, hiyo sio pesa yake. Hakuna mtu amechukua mshahara yake atupatie. Hiyo ni mali yetu, mali ya umma. Na ile kitu inanishangaza ni kwamba tunajaribu kupiga hesabu mahali inatoka hatuoni. Kwa hivyo afadhali yule mwizi unajua anaiba wapi kuliko huyo anaiba na ujue anaiba wapi. So ikifika 2027 hao wezi wote wa Kenya Kwanza tuwapeleke nyumbani. Mwisho kabisa, mimi nimechunguza na nimeangalia na nimeona iko watu wanataka kuvamia Mount Kenya. Na nataka kuambia, mkitaka kuingia Mount Kenya, mjue hata sisi watu wa Wiper, we are part of the Gema community. Sisi tuko hapo ndani. Na mkileta wheelbarrow, hata mkiipaka rangi gani, wheelbarrow ni nini? Ni wheelbarrow. So kuna wheelbarrow tumeona sababu ile ya yellow inakataliwa, wameanza kupaka rangi ingine. Hata mkipaka ile blue ya Wiper, hiyo itakaa bado ni wheelbarrow. Kwa hivyo wheelbarrow sisi hatupandi. 2027 viongozi wako hapa, president wako hapa, deputy yako hapa, wale wameshikilia serikali tunawaona hapa. Wale wengine wajipange, wajue vile hii kazi ya upinzani inafanywa, waongee na mimi, mimi nitawafunza kidogo. Mungu awabariki, asante sana kwa kunisikiza.
Asante, tumpigie makofi.